Habari za wakati huu mtazamaji wa Hebron TV, karibu katika darasa hili la watoto. Kipindi kinaitwa Darasa la Mfinyanzi. Nini maana darasa la mfinyanzi? Darasa la mfinyanzi ni watoto kati ya umri wa miaka 9 hadi 12. Neno kufinyanga wengi mnalielewa, lakini tumewapa hilo jina kwa sababu katika darasa hili ndipo muda ambao wengi wanakuwa wanapandikiziwa vitu vingi, kama ni kujifunza, wanakuwa katika hiyo stage yao kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiwa makini kama mtoto katika umri huu unakuwa umefanikisha vitu vingi. Kwa hiyo hawa watoto tunakuwa tunawapa vitu vingi sana. Karibu katika kipindi hiki, naamini vingi utajifunza, vingi utaburudika. Karibuni sana. Na naomba sasa tuwatambulishe wageni wetu waliopo hapa studio, watoto wa Mji wa Bwana. Tunaanza na upande wa kulia, utajitambulisha unatoka nani, jina lako, pia shule uliotoka na upo darasa la ngapi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail David. Nimetoka shule ya Harvard. Nasoma darasa la 4 na nipo katika kanisa ENCC. Nimeokoka na ninampenda Mungu. Asante.
Sana, karibu sana dada Abigail. Kaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Meshaki Ezekiel, nimetoka katika shule ya Segerea Primary School, niko darasa la 6 na pia nipo katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina, karibu sana Kamisha. Kaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Arnold, natokea katika shule ya msingi Saranga, na sali kanisa la ENCC Mji wa Bwana. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Nasa Santirabi Swai, ninasoma katika shule ya msingi Matsapa Pre and Primary School, nipo darasa la 5. Nampenda Yesu na nimeokoka.
Amen. Karibu sana dada Nancy. Kaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Manase, nimetokea shule ya Harvard, darasa la 5, katika kanisa la ENCC, nimeokoka na nampenda Yesu.
Amina, karibu sana kaka Samuel. Kaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Charles Frank, nipo darasa la 6 na nimetoka shule ya Prestige Primary School. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Brianna Steven Angelo, ninasoma shule ya Prestige, niko darasa la 6, nimeokoka na nampenda Yesu. Asante.
Amina, karibuni sana wote studio. Sasa tumewasikia wote wanasoma na ni jambo jema sana, si ndio? Si ndio? Mpo vizuri kabisa.
For you and for me, Jesus is the best.
Sasa leo katika kipindi chetu tutafanya sana mazungumzo, tunafanya story, tunaburudika, tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo tutakuwa na story pia nyingi. Tutakuwa na nini? Amina, eh? Amina. Sasa kwa kwanza, wote hapa mnasoma, si ndio? Hivi huko shule ulipo unamtumikiaje Mungu? Yaani wewe kama wewe binafsi kama mwanafunzi, si ndio? Unamtumikiaje Mungu huko unaposoma? Sasa hivi tumeanza upande wa kulia, sasa hivi mtu aanze upande wa kushoto. Unamtumikiaje Mungu?
Mimi hapa shuleni kwangu ninamtumikia Mungu kwa kuomba. Kwa kuomba. Kwa mfano, sisi hapa shuleni kwetu kila asubuhi tunakuwaga na vipindi vya kuomba vya asubuhi. So mimi hapa nikifika shule nikikuta kuna wenzangu wengine wamefika, ninawaambia tuanze maombi mapema ili wale watu wengine ambao hawajafika sisi hapa tuweze kupata muda mwingi wa maombi na kumtumikia Mungu zaidi sana.
Kwa hiyo sana sana unamtumikia sana Mungu, unafanyia maombi wenzio, si ndio?
Ndio.
Asante sana dada Briana, karibu hapa dada. Unamtumikiaje Mungu shuleni kwako?
Kwa kuelezea shuhuda tofauti tofauti. Kimfano, labda ukiwa umepitia changamoto ya maisha au shuleni kwenu au sehemu yoyote huko ulipo, Bwana akakutendea jambo, lazima kile kitu ambacho Bwana amekutendea maishani mwako au sehemu yoyote ulipo ukielezee kwa watu ili nao wa experience hicho kitu ambacho umekipitia. Asante.
Kumbe shuhuda zinatia nguvu eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mnasimuliana shuhuda, si ndio?
Ndio.
Sawa, karibu sana.
Kwangu mimi kumweka Mungu kwenye kila jambo, Mungu wa kwanza. Kabla ya kuingia darasani unatakiwa muombe Mungu. Na pia nawashauri watoto wengine ambao wanatufuatilia kwenye Hebron TV kwamba kabla ya kufanya kitu chochote mtangulize Mungu kwanza
Wanamtanguliza kwa namna gani?
kwa maombi.
Sasa kwa hiyo wanamtanguliza Mungu katika kila jambo atafaulu, si ndio?
Ndio.
Amina, karibu sana hapa. Unamtumikiaje Mungu shuleni kwako?
Mimi namtumikia Mungu shuleni kwetu kwa kuhubiri. Kuhubiri inaweza tunaweza tukapata masomo kutumia kuhubiri, na tunaweza kujifunza mambo mengi kwenye kipindi cha Yesu.
Kwa hiyo sasa unahubiri habari za nani?
Za Yesu Kristo.
Amina. Kwa hiyo unatangazia watu habari njema ili waokoke, si ndio? Amina. Hongera sana, karibu hapo kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namtumikia Yesu kwa kusifu na kuabudu. Mimi hapa tukifika shule tuna kikundi chetu cha kusifu na kuabudu. Sisi tuna kikundi hicho ambacho tunasifu na kuabudu. Wale ambao hawajafika, sisi tutatumia huo muda kusifu na kuabudu muda mrefu.
Msifu na kumwabudu Mungu, Mungu anashuka eh?
Mungu anasikia maombi yetu tunayo.
Anasikia kiurahisi ukimsifu, si ndio? Amina. Hongera sana, karibu sana kaka.
Sisi kimsingi shuleni kwetu huwa tuna utaratibu wa kuomba, yaani si lazima umewahi afu unamsubiria mwenzako, yaani ni mpaka mwenzako aje afu ndo mwanze kuomba. Hapana, sisi hata kama mkifika wawili mnaomba, tunaombea walimu, tunaombea ambao kabla hawajafika hivyo.
Kwa hata wawili au watatu Mungu anashuka, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa, karibu sana dada.
Namtumikia Mungu kwa kuongoza wenzangu kwenye maombi au ibada. Sisi shuleni kila Ijumaa tunakuwa na divinity. Hiyo divinity ni muda wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Kama mchungaji hayupo au mwalimu, mimi nawaongoza wenzangu kwenye maombi na also kusema neno la Mungu.
Amina, amina. Mjipigeni makofi matatu kwanza.
For you and for me, Jesus is the best.
Sasa kama ndo kwanza unafungua chaneli yako, kipindi kilicho hewani ni kipindi cha watoto wa ENCC Mji wa Bwana. Tupo hapa kujadili mambo mbalimbali, tupo kupiga stori mbalimbali, utajifunza vingi na karibu sana. Sasa mmesema kwamba mnamtumikia Bwana kwa namna tofauti tofauti shuleni kwenu, si ndio? Mnamtumikia kweli kwa namna ile, yani je, ikatokea kizuizi mnafanyaje? Yani katika hali yoyote mnakuwa serious kwamba kumtumikia, si ndio? Basi ni jambo jema. Unajua hata katika ukubwa, leo nyinyi ni wadogo, lakini baadaye mnaweza mkawa wakubwa. Penda sana kumtumikia Bwana iwe katika hali yoyote. Kuna kama story moja ambayo ni story ya kweli, sababu nyinyi najua ni watoto, story zinakaa sana kichwani, si ndio? Kuna story moja ambao vijana ni mtu ambao umri wa miaka hata 18 na kuendelea ni kijana, si ndio? Kwa hiyo sasa hawa vijana walikuwa wanasafiri, wamechukua gari la mzazi wao. Sasa wakawa wanaomba ruhusa kwamba bwana mama, kwa heri, nataka kusafiri, si umeona? Sasa mama akamwambia kwamba Mungu awe nanyi, Mungu awatangulie, unaona?
Sasa wale vijana sababu walikuwa wengi na gari lilikuwa limejaa, wakafanya masiara, wakasema kwamba bwana mama tumejaa, kama huyu Mungu anataka kwenda akae kwenye buti. Akae wapi? Umeona? Kwa wao walijua kwamba wanafanya masiara sababu wanaona tu sisi tumejaa. Lakini sisi hamna mtu aliombea hilo tukio kuja kutokea, lakini ile gari lilienda likapata ajali, hakuna aliombea. Na ile gari wote wale walifariki. Unaona? Ila kwenye buti kulikuwa kuna mayai, mayai yalitoka mazima kabisa. Umejifunza jambo hapo? Kwamba Mungu hataniwi, yani hata ukiwa shule epuka sana kukaa katika sehemu zile za utani utani, si ndio? Mtazamaji wa Hebron TV, sasa hivi tunaenda kupata neno kutoka kwa mhubiri ambao ni mtoto mwenzao, atahubiri hapa, tutakuwa tunajifunza pia, kutakuwa kuna maswali baada hapa. Kwa hiyo kama ni mtoto upo nyumbani, unaweza ukachukua daftari lako, kalamu yako, ukaanza kuandika. Lakini pia kama ni mtu mzima, unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia ENCC Mji wa Bwana, ukaacha comment yako, sisi pia tutapita nayo. Karibu sana. Namkaribisha mhubiri wetu. Jitambulisho, unaitwa nani na somo lako?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Nasa Santirabi Swai. Somo la leo ni kuhusu Yohana Mtakatifu. Inapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 12. Habari ya Yohana. Yohana mama yake alikuwa anaitwa Elizabeth na baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Siku moja malaika alimtokea Zakaria hekaluni. Malaika akamwambia Zakaria, Elizabeth atapata mimba na atazaa mtoto aitwaye Yohana. Zakaria hakuliamini. Malaika akamwambia, kama kuliamini neno la Mungu, basi utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Basi Elizabeth akapata mimba na akazaa mtoto ambaye anaitwa Yohana. Yohana alikuwa anaishi nyikani. Tunaweza kupata chakula chake na mavazi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 4. Na unasema, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Kwa hiyo hapa wanaelezea vazi. Na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Kwa hiyo hapa chakula chake ilikuwa nzige na asali ya mwitu. Kuna sababu za Yohana kuja hapa duniani. Tunaweza tukapata katika Isaya 40 mstari wa 3. Na unasema, sikiliza sauti mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kwa hiyo hapa huu mstari unaelezea kwamba Yohana alikuja asafishe njia ili Yesu aje duniani. Asante.
Amina. Hongera sana. Mtu mpigeni makofi matatu.
For you and for me, Jesus is the best.
Kuna maswali. Swali la kwanza, Yohana alikuwa anaishi wapi?
Nyikani.
Amepata, amekosa?
Amepata?
Amepata. Mpigeni makofi. Swali la pili, chakula cha Yohana kilikuwa ni nini? Wewe.
Nzige na asali.
Amepata, amekosa?
Amepata. Pigeni makofi. Vazi aliyokuwa anavaa Yohana ilikuwa ni nini?
Singa za ngamia na mshipi kiunoni mwake.
Amepata, amekosa? Amepata. Pigeni makofi. Swali la mwisho. Sababu ya Yohana kuja duniani ilikuwa ni nini?
Kusafisha njia ya Yesu Kristo.
Amepata, amekosa? Amepata. Pigeni makofi. Asante.
Hongereni sana, jipigeni makofi tena matatu. Basi mtazamaji wa Hebron TV, naamini utakuwa umejifunza vitu vichache kutoka kwenye mahubiri haya, na kama ni mtoto pia unaweza pia ukatutembelea ENCC Mji wa Bwana, tunapatikana Mbezi kwa Msuguri. Karibu sana ujumuike na wenzako.
For you and for me, Jesus is the best.
Sasa baada ya mahubiri sasa nataka tuchangamshe akili. Nataka tufanyaje? Mnataka kuchangamsha akili? Mpo tayari?
Ndio.
Basi mngoje niulize maswali. Wapo sisi tunasoma? Hebu nitauliza maswali ya mtego, tunaita mafumbo, si ndio? Si mnaweza mkayajibu vizuri? Hebu pata picha upo kwenye mashindano. Alafu ukampita mtu wa pili, utakuwa mtu wa ngapi? Naam, karibu.
Utakuwa mtu wa kwanza.
Utakuwa mtu wa kwanza, akapata au akakosa? Mwingine? Wote mnasema hivyo atakuwa wa kwanza. Naam, karibu.
Takuwa mtu wa tatu.
Atakuwa mtu wa tatu. Nani anaungana na kaka anasema mtu wa tatu? Nani anaungana anasema mtu wa kwanza? Kwa wote hamjui. Okay, mpo. Ila jibu sahihi nini? Jibu sahihi ni utakuwa mtu wa pili. Kwa sababu kwenye mashindano kuna mtu wa kwanza, wa pili na wa tatu na kuendelea. Ukimpita ule mtu wa pili utachukua nafasi yake, hujampita mtu wa kwanza. Umeelewa? Umeelewa hapo? Kwa hiyo mmekosa la kwanza. Ibidi mnipe mji wangu niende. Sasa nauliza swali la pili. Ili itakuwa tu swali la mafumbo pia la kufikirika. Hebu pata picha. Upo wewe hapo ni dereva, unaendesha gari, si ndio? Then kwenye kuendesha gari ukapakia, unaendesha daladala, ukapakia watu Mbezi, ukaenda nao hadi ulipakia watu Mbezi watu 20. Ukafika kwa Msuguri wakashuka watu 10. Waliposhuka 10 ukaenda hadi Kimara mwisho wakapanda watu 10 wengine. Sawa? Hivi hapo dereva ana umri gani? Anaweza kanijibu? Au nirudie tena? Basi nisikizeni kwa makini, sawa? Pata picha, wewe ni dereva, si ndio? Unaendesha daladala, umepakia watu Mbezi mwisho watu 20. Ukaenda nao hadi Mbezi kwa Msuguri wakashuka watu 10. Uliofika Kimara mwisho wakapanda watu 20. Je, dereva ana umri gani? Hilo nani anaweza akajaribu? Na.
30.
Hapana. Kaka hapo.
30.
Hapana, kaka hapo.
31.
Hapana.
30.
Hapana, basi ngoja tu niwajibu. Sawa, sawa.
40.
Hapana. Hamna mwingine? Sawa. Mmejitahidi wote, basi jipigeni makofi matatu.
Ndio maana masuala ya mafumbo inabidi usikilize vizuri. Nisema pata picha, wewe ni dereva. Kwa hiyo ilibidi tunitajie umri wako. Au hujanisikiza vizuri? Wewe si ndo dereva, sasa hujui umri wako? Au una miaka 30 hapa? Au una miaka 30 bro? Umeona, kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
For you and for me, Jesus is the best.
Mtazamaji wa Hebron TV, bado tupo kwenye kipindi chetu cha watoto. Tunaendelea na sehemu nyingine, na sasa hivi tutakuja katika kipindi cha Bible Games. Hapa tuna watoto wetu ambao wamekaa kundi la kulia na kundi la kushoto. Sasa tunataka kufanya mchezo. Tunataka kufanya nini? Tupo tayari? Hii sasa hivi hamtaniaibisha, si ndio? Sasa nataka kundi la huku lichague representer mmoja, mtu ambaye atawakilisha, na upande huu achague mtu mmoja. Alafu nitakuwa nauliza maswali matano. Yaani nitakuwa nataja maandiko matano kwenye Biblia, myatafute. Atakaye kupata anakuwa mshindi. Kwa hiyo tutahesabu pointi hadi tupate kundi ambalo litashinda. Tupo pamoja? Kwa hiyo kundi la huku mmemchagua nani? Nani? Nancy. Kundi la huku? Eliza. Sawa. Basi ninge. Sawa, basi utaanza na ukipata utananili, utasema kwamba umepata, si ndio? Ili tukupe mic uwe wa kwanza, sawa? Kwa hiyo tupo tayari wote? Tupo tayari? Haya, kwanza Yohana 14:14. Uje na mimi nifungue kabisa. Atakayewahi kupata ndo mshindi. Ehe.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Amina. Kwa hiyo kundi la kwanza linapata point 1. Wapigeni makofi kundi la kwanza. Mstari wa pili. Tupo tayari? Yapo matano tukumbuke. Kwa hiyo muda sio mrefu utakuwa umeisha. Ukipata point 0 kundi lako utakuwa umekuwa mzembe. Haya, Zaburi 35. Zaburi 35 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
E Mwenyezi Mungu, uwapinge hao wanaonipinga, uwashambulie hao wanaonishambulia.
Amina, mpigeni makofi hapo, makofi matatu. Kwa sasa hivi ni 1-1, si ndio? Si ndio? Tupo sawa? Tunakuja kwenye mstari mwingine, si ndio? Wa Filipi 4:11. Wa Filipi 11.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Mpigieni makofi. Hongera sana. Kwa hiyo 2-1, si ndio? Tubakia na maswali mangapi? Tubakia na mawili, si tupo na matano. Tubakia na mawili. Kwa hiyo dakika za manga tumesema matatu, bado mbili. Kwa hiyo kundi hili 2-1, si ndio? Swali la 4. Tupo tayari? Zaburi 23. 23. Mstari wa kwanza.
Kisha Yobu akajibu. Kisha Yobu akajibu.
Hajapata. Zaburi 23. Zaburi 23. Sasa hiyo wapata pamoja, hilo tunaliruka.
Tunakuja lingine. Amna, wamepata wote pamoja, kwa hiyo tunaambia lingine. Sawa? Tupo pamoja. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Mtoto ambaye unatuangalia majumbani, unaweza na wewe pia ukaendelea kuangalia spidi yako kufungua maandiko. 3:16.
Nilipata. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Amina, mpigieni makofi. Ngapi ngapi? 3-1. Mna nafasi kweli ya kurudi? Bado swali moja basi. Swali la mwisho. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi.
Amina. Ngapi ngapi? 4-1, si ndio? Kwa hiyo upande wa huku umeshinda, si ndio? Tena umeshinda kwa kishindo. Hebu wapigeni makofi matatu. Waongezeni mengine.
For you and for me, Jesus is the best.
Na mtazamaji, bado tupo katika kipindi chetu cha watoto wa ENCC Mji wa Bwana. Tunaendelea na kuchangamsha. Sasa vipi nikawaambia kuna namna ambayo unaweza ukaongeza uelewa wako darasani, shuleni na popote pale. Yaani ukaongeza kumbukumbu zako, kama ni kukariri basi ukakariri zaidi, kama ni kuelewa ukaelewa zaidi. Mpo tayari niwaambie? Mpo tayari? Kabisa. Upande huko mpo tayari? Basi kabla ya kuambia, nitataka tufanye kwanza zoezi moja. Sawa? Zoezi hili nitawapa maneno. Sawa? Mtazamaji pia haya maneno yatakuwa yanapita kwenye skrini yako, utayaona. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukafanya hili zoezi kama utaridhia. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ENCC Mji wa Bwana, ukatupa komenti zako. Sasa watoto, maneno haya yapo 9. Yapo mangapi? 9. Nimeyapangilia kwa namna yangu mimi, na inabidi uyataje kwa namna hiyo hiyo kwa mfululizo huo huo. Na muda ambao nakupa kukariri haya maneno ni sekunde 30. Tupo tayari? Msijali, mkikosea nitawapa mbinu ya kukariri hapa hapa, mtaelewa, sawa? Basi ngoja nimeandalia vikaratasi, kila mmoja avipate. Haya, mpitishie mwenzio, usifungue kwanza. Usifungue. Na yeye mpitishie, kila mmoja apate moja moja. Usifungue kwanza, nimesema usifungue. Nimesemaje? Funika karatasi yako, usifungue, sawa? Mtazamaji, tunaenda kufanya hili zoezi, tunaangalia kabla na baada. Kabla sijawapa hii mbinu, watakuwa wameperform vipi, kwamba watakuwa wamekariri kwa kiasi gani kwa mfululizo ule ule, na baada ya kuwapa hii mbinu tutaona pia matokeo wamekaririje, sawa? Tupo sawa? Sekunde ni 30, maneno yatapita pia kwenye skrini yako, utayaona. Kwa hiyo utajua pia namna, utajua pia performance yako. Sekunde 30. Nipo hapa na stopwatch kabisa. Nikihesabu hadi 3, nikihesabu 3 hadi 0 mnaanza, sawa? Mnakariri alafu mnasema, sawa? Haya, 3 2 1, anza.
Sekunde 10. Sekunde zinapita kwenye skrini yako. Bas, imetosha. Stop. Rudisha karatasi zangu wote. Rudisha, rudisha, rudisha karatasi zangu, rudisha, rudisha wote. Haya sasa. Na wewe mtazamaji unaweza pia ukaangalia kukariri kwako kumekaa vipi. Tuachie comment kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia unaweza pia ukaungana nasi hapa ENCC Mji wa Bwana, tupo Mbezi kwa Msuguri. Haya, naanza na upande wa kulia kwangu. Usiogope. Hii ni before sijakufundisha namna nzuri ya kuelewa maneno. Kwa hiyo utayasema utakapoishia, hamna shida, kila mtu atajaribu afu tutaona, sawa? Tunaanza hapo.
Ng'ombe, ng'ombe, karatasi, Jumatatu, Biblia, kitabu, mchana.
Hapo umechanganya kidogo, ila mpigeni makofi matatu. Kajitahidi kapatia maneno 6 kati ya 9. Kajitahidi. Tumpe hapa kaka. Sekunde zilikuwa tu 30 mtazamaji. Karibu kaka.
Ng'ombe, karatasi, Jumatatu, Biblia, kitabu, Julai, malaika.
Amepata 6 na yeye kati ya 9, mpigieni makofi.
Ng'ombe, karatasi, Jumatatu, Biblia, kitabu, Julai, malaika.
Amepata naye 6 kati ya 9, au mnamwiga wote wa kwanza? Amepata 6, mpigieni makofi naye pia.
Naanza. Sikumbuki.
Sasa ongera, msema kweli mpenzi wa Mungu. Basi ili kuokoa wakati au tujaribu hapo kwa mwisho alafu niwafundishe ili kuokoa wakati.
Ng'ombe, ng'ombe, karatasi, Jumapili.
Asante sana. Asante. Jaribu na wewe ukapatia 2 tu kati ya 9. Karibu sana.
Ng'ombe, karatasi, Jumatatu, Biblia, kitabu, Julai, mchana, malaika, kofia.
Ukapatia 9 kati ya 9. Pigeni makofi 6. Unajaribu naye au tayari? Sawa. Basi hongera sana, umenisurprise kwa kweli. Nilikuwa sijategemea kama kuna mtoto atapatia. Basi mpo smart. Kumbe ilibidi niandike kama maneno hata 15, si ndio? Sawa. Mtazamaji, kama bado unajiunga, kama bado upo pamoja na sisi, karibu sana katika kipindi hiki cha watoto wa ENCC Mji wa Bwana, kipindi ambacho utajifunza vingi, utaelewa vingi na tutakuburudisha. Sasa watoto wetu waliopatia ni mmoja tu ambao wamepatia zote 9 kati ya 9, ila wengine wamejaribu, wengine wamefika hadi 6, wengine wamefika hadi 2. Sasa naomba nitoe hiyo mbinu, si ndio? Au hamtaki mbinu? Haya, mtoto ambaye unanisikiliza majumbani au kwa mtu yote ambaye unanisikiliza, namna rahisi ya kukumbuka kitu chochote kile ambacho utapewa, kuelewa chochote, ni kukiattach na story. Kukiattach na nini? Kukiattach na story maana yake nini? Hadithi, si ndio? Hadithi. Kwa hiyo ukiattach na story, kuna part katika ubongo wa binadamu inaitwa subconscious. Chochote ambacho kiingia kwenye subconscious ni ngumu sana kusahaulika. Subconscious, vitu ambavyo vipo kwenye subconscious yako ndio vitu kama kutembea, vitu kama kuongea, vitu kama kulala, yani vile vitu ambavyo unavifanya kila siku vinakuwa katika subconscious yako, si ndio? Kwa hiyo ukiwekea story inakuwa rahisi kukumbuka. Na kama basi uweze story, tengeneza tafakari, yani tengeneza imagination. Tengeneza nini? Unavyoimagine kile kitu, hata unavyofundishwa na mwalimu shuleni, unavyoimagine kile kitu inakuwa ngumu kusahau. Ngoja mimi niwape mbinu. Kama mimi ningekuwa nimepewa maneno haya ambacho ningefikiria ambacho nisingesahau, hata kesho ungeniuliza asubuhi nisingesahau, Ni kuitengenezea story. Hata kama story ni ya ajabu, inakuwa rahisi wewe kukumbuka. Tuanze neno, tuanze. Mimi ningetafakari ng'ombe ametafuna karatasi. Inachekesha, lakini mimi nisingeisahau. Ingekaa kichwani. Ng'ombe ametafuna karatasi. Alitafuna karatasi ilikuwa Jumatatu. Jumatatu pembeni yake kulikuwa kuna Biblia na kitabu kingine. Ilikuwa mwezi wa Julai mchana, ambapo pia kulikuwa kuna malaika, malaika amevaa kofia. Unaona eh? Inachekesha lakini hautasahau. Najua hapo unaweza ukaona kama vile labda sio kweli, lakini nataka tufanye zoezi hili hili. Tufanye zoezi hili hili kwa kuokoa tu wakati, na wewe pia unaweza ukajaribu nyumbani. Na hapa maneno mengine ambao utatengenezea story wewe mwenyewe kwa sekunde hizi 30. Basi napunguza sekunde 20. Sababu sasa hivi nimewapa mbinu. Sekunde 20. Alafu utanipa matokeo ya zoezi la pili, sawa? Haya, usifungue karatasi kama kawaida. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, mpe mwenzako moja, gawaneni na huku mpe moja moja. Usifungue karatasi. Kila mtu amepata, si ndio? Nimesema usifungue karatasi. Sasa mtazamaji, haya maneno yanapita pia kwenye skrini yako, ila tukimaliza hii sekunde yatatoka. Sekunde sasa hivi ni 20 tu. Jaribu kuweka story katika haya maneno, alafu tutaona matokeo yake. Sijasema uanze. Mbona mna haraka? 3, 2, 1, anza. Haya, sekunde zimeisha. Stop. Sekunde sasa hivi ni chache sababu nishapa mbinu. Hivyo hivyo, shika kichwa, lete karatasi, lete karatasi, lete karatasi. Sasa wewe tayari una formula, unafelije sekunde zote hizo?
For you and for me, Jesus is the best.
Haya, karatasi zangu zimerudi. Sasa tulianza upande wa kulia, si ndio? Hebu tuangalie matokeo kama tulichokisema ni sahihi, si ndio? Mbona tuteleka? Sasa hivi tutaanza upande wa kushoto. Karibu. Kuwa free kabisa. Tupe maneno. Ngojea ni kabisa hapa nipo nao, usichungulie, usichungulie. Naam, karibu.
Jumatano kichwa, miguu. Jumatatu viatu, maji, sketi, shule, gari, taa.
Pigeni makofi matatu. Sasa mara kwanza niliapa maneno 9 akafaulu mmoja, ila sasa hivi maneno 10 na wa kwanza shapata, si ndio? Yapo 10 sasa hivi kama hujaangalia, yapo 10 na sekunde zimekuwa chini ya hapo. Sasa ili kukomboa wakati, sababu na wewe pia ushapata mbinu kwa nyumbani, sababu wa kwanza pia shapata, najua wengine wote inaweza kawa rahisi sababu washamsikia mwenzao. Hebu tupe story uliyoitengeneza dada Brianna, hebu tupe story uliyoitengeneza hapo imekuwa rahisi wewe kukariri katika sekunde hizi.
Jumatano kichwa na miguu yaliniuma. Jumatatu viatu vililoa na maji pamoja na sketi ya shule. Ninaenda shule na gari linawaka taa.
Umeelewa? Kwa hiyo Jumatano, hebu rudia tena, angalia maneno: Jumatano kichwa, miguu, Jumatatu viatu, maji, sketi, shule, gari, taa. Tupe tena story yako.
Jumatano kichwa na miguu yaliniuma.
Jumatatu viatu vililoa na maji pamoja na sketi ya shule. Ninaenda shule na gari linawaka taa.
Tupo sawa? Ndio. Awe nampigeni makofi matatu tena. Kapatia 10 kati ya 10. Kwa hiyo hiyo ni njia nyepesi hata ukiwa shuleni. Mwalimu akufundisha labda kuhusu mwamba, tengeneza picha kichwani, sawa? Bila kutengeneza picha inakuwa ngumu wewe kukumbuka, sawa? Basi kama ndo unajiunga nasi katika chaneli ya Hebron TV, kipindi hewani ni kipindi cha watoto wa ENCC Mji wa Bwana. Tupo hapa kupiga story, tupo hapa kufundishana, tupo hapa kuburudika na mengi tutaendelea kujifunza. Kwa leo tutaishia hapo, ila tutajifunza pia vitu vingine, tutazidi kuhabarishana, tutazidi kufundishana vitu vingi na vingi. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Natumai umejifunza vitu vingi sana vya watoto, pia umeburudika sana. Mwisho wa kipindi hiki ndipo mwanzo wa kipindi kingine. Karibu sana Mji wa Bwana, tupo Mbezi kwa Msuguri. Karibu sana, tunawapenda watoto wageni. Kwaherini. Amina.
For you and for me, Jesus is the best.